Karibu.
Asante mama. Habari za siku mbili tatu?
Salama. Habari za huko tokako?
Huko nitokako ni nzuri tu kabisa mamangu. Lakini leo sina maneno mengi sana. Nimekuja tu hapa, kuna ujumbe nimetumwa nikuletee. Na ni barua hii hapa.
Barua? Hiyo barua ni ya nini? Na imetoka kwa nani?
Nikuombe tu kitu mamangu. Wewe endelea tu kufanya kazi zako na utakapomaliza utaifungua na kuisoma vizuri tu. Na labda nikuondoe tena tu wasiwasi kwamba nimeleta habari njema.
Mbona sikuelewi? Halafu unanipa mashaka.
Usiogope mamangu. Kama nilivyokuambia awali kwamba nimekuja na habari njema. Au labda nikuondoe wasiwasi kabisa. Nimeleta barua ya posa.
Ya posa?
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri, ni siri ya huba. Nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Mama, kuna nini?
Kuna jambo hapa natafakari. Linaniumiza sana kichwa changu. Hivyo nataka nimpigie simu baba yako ili tujue tunalifanyaje.
Jambo gani hilo mama?
Asubuhi kuna mtu ameleta barua hapa. Sijakaa sawa. Nimeletewa barua nyingine.
Barua?
Ndio.
Zinahusu nini?
Zote ni barua za posa. Aloleta asubuhi sijamfahamu kabisa. Ila aloleta sasa yule rafiki wa kijana ambaye ulikuwa unaishi naye.
Yule ambaye anaitwa Veso.
Ya, kitu kama hicho.
Hi baby.
Hello, mambo?
Umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa mpenzi wangu. Niambie.
Samahani. Kuna kitu chochote umemtuma Veso alete nyumbani?
Hapana. Sijamtuma kitu chochote. Na kwanza mimi na Veso hatuongei saizi kwa sababu kuna vitu amenikwaza sana.
Basi sawa, hamna shida.
Vipi, kwani kuna kitu ameleta?
Hapana. Ila kuna muda nimeona amenipigia sana simu. Nikajua utakuwa umemtuma.
Okay babe, nipo namalizia kazi hapa. Nadhani mpaka kesho nitarudi.
Haya sawa. Take care. Bye.
Barua imepokelewa tena kwa mikono miwili tu. Sasa tusubiri majibu.
Sema nawaza hapa Aisha akisikia kwamba mimi ndo nimepeleka barua kutaka kumuoa, sijui atasema nini.
Hata kama yeye atakukataa, lakini mnajua mama yake atamlazimisha tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ile hela tulomwekea pale 500,000, sidhani kama ataikataa.
Sema kuna muda nawaza kama nafanya kitu cha kijinga, unajua.
Kwa nini basi?
Kwa sababu yani kulazimisha kutaka kumuoa mwanamke ambaye hakutaki, si ni ujinga huo?
Lakini wewe si unampenda?
Ndio nampenda, lakini sasa hivi kama hanitaki, yani mimi ndo kama nalazimisha.
Unajua nikwambie kitu basi. Imeandikwa kwenye maandiko kwamba mwanaume ndo tunapaswa kumpenda mwanamke, na jukumu la mwanamke ni moja tu, kumtii mumewe. Kwa hata kama yeye hakupendi, kikubwa wewe anakutii tu, ila wewe ndo unatakiwa kumpenda. Sasa
Haya, ngoja tuone itakapokuwa sasa.
Sawa. Alafu mkubwa amepiga simu, amesema Maria aanze kazi hapa.
Wewe achana bibi, mimi nitamaliza naye mwenyewe. Bibi, nimetoka boxing ngapi leo?
Leo hapo sasa, labda nikupe mahesabu ya jana na ya leo. Jana zimetoka box 15. Alafu leo zimetoka box 21. Kwa hiyo kule store kumebakia na box 52.
Okay. Safi sana. Basi ngoja mimi nikuache ufunge hesabu basi.
Sawa.
Hiyo barua iliyoletwa na Veso bila shaka atakuwa ni Benson, lakini hiyo ya pili sijui atakuwa ni nani.
Benson unamfahamu?
Hata wewe unafahamiana naye? Si yule aliyokuja hapa siku ile akakwambia nataka nikafanye kazi kwenye duka lake. Umemsahau?
Hey, yule muuza simu?
Eh.
Kwa hiyo ile ndio ilikuwa gea yake, si ndio?
Si nilikwambia? Mimi nilikuwa najua tu. Sasa mama, tufanye kitu kimoja. Tufungue hizo barua tuzisome. Alafu huyo wa pili tutajua ni nani.
Aisha, sio busara kufungua hizo barua mimi peke yangu. Inabidi na babako awepo.
Sawa, nimekuelewa, lakini mama, mimi sitaki kuona na mtu mwingine yote zaidi ya Rk.
Hivi wewe Rk ingekuwa muuaji, si angeshakutolea barua mbwa wewe.
Ni mpaka saa ngapi utakuwa umefika?
Nitakuwa nimefika jioni. Na mimi nadhani tuonane kesho.
Sawa, ila zingatia jambo nililonalo ni kubwa, nahitaji tuongee vizuri.
Sawa, haina shida, tutawasiliana hiyo kesho, usijali.
Sawa, uwe na safari njema, ufike salama. Karibu. Karibu.
Asante.
Bila shaka utakuwa na jambo.
Aswa, tena ni jambo kubwa.
Ni jambo gani hilo?
Muuaji amepeleka barua ya posa. Anataka kuoa mwanamke ambaye ni mfi yako, mpenzi wa RK.
Eh?
Habari ndio hiyo sasa. Na sijui kama RK anaelewa chochote. Na kama mwanamke wake hatamwambia, basi itakuwa amekubaliana na ndoa.
Wewe hizo taarifa umezipata wapi?
Mimi ndio niliyopeleka hiyo barua.
Basi na utakuwa ni mnafiki. Kwa sababu huwezi kupeleka barua aliyakuwa unajua yule mwanamke anayetakiwa kuolewa ni mpenzi wa rafiki yako.
Tatizo ni kwamba mimi natekeleza amri tu. Yule ni bosi wangu, ukumbuke. Ndio amenituma mimi nipeleke barua. Sasa ningewezaje kukataa?
Mimi nataka nimwambie rafiki yako.
Na hilo ndilo linileta hapa. Nikwambie wewe ili wewe umfikishie yeye. Maana mimi na yeye sasa hivi hatuongei.
Mmefanyana nini mpaka muongee?
Kuna maneno aliambiwa kwamba eti mimi nimemrekodi sijui. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo hataki tena kuongea na mimi.
Sawa. Ila nina wasiwasi na wewe. Sidhani kama utakuwa ni rafiki mzuri.
I miss you, honey.
I miss you too, Daddy.
Thank you. Karibu. Weka begi lako basi hapa na wewe.
Yaani baby, nimeenda Arusha kuna baridi.
We, usiniambie.
Ndio nakwambia sasa. Yaani kuna baridi ilipofika usiku, basi nimeingia kulala nikajifunika ile blanketi. Yaani bado nasikia baridi. Nikasema eh. Alafu na ulivyokuwa na tabia mbaya sasa. Nakupigia simu upokee.
Nilikuwa nimeshalala tayari baby.
Saa 4. Toka lini unalala saa 4?
Kweli baby, niliwahi kupumzika. Nisamee baby, usinune, sawa?
Haya bwana.
Alafu baby. Unajua nimemtoroka mama.
Unataka kusemaje? Hapa hamna kurudi nyumbani. Utarudi asubuhi.
Bana baby, mama atanigombeza.
Kwani ndo mara ya kwanza? Si kila siku wanakugombeza wewe.
Wewe haya.
Tuachane nayo. Nimekuletea zawadi.
Wow. Iko wapi?
Tuende nikuonyeshe.
Pokea simu, mwanamke wako anapiga.
Alafu baby, huyu sio mwanamke wangu bwana. Kwa nipokee tumsikie.
Hello baby, umeshindaje?
Nyoko nini wewe? Nimeshakwambia sitaki kuwa unaniita baby, mbona uelewi?
Acha kujizima kibatari basi. Umesharudi kazini? Mwenzako nimekumisi eti. Kama umerudi kazini naomba uniambie nije nikusalimie.
Maria, hebu naomba unisikilize. Sawa? Mimi sikupendi. Halafu nimeshakwambia kwamba naomba tuheshimiane. Maswala kunipigia simu usiku hujui kama nina mwanamke. Na kesho nakwambia nakuja twende hospitali tukapime. Nataka nijue kama kweli wewe ni mjamzito au unanidanganya.
Sawa, nakusubiri. Unakuja saa ngapi?
Nitakupigia simu nikitaka kuja.
Sawa baby, nakupenda sana.
Mwanamke sio amelogwa huyu. Baby, achana naye tu huyo. Nitajua namna ya kumalizana naye.
Vipi kama akiwa ni mjamzito kweli?
Sidhani, kwa sababu kuna taarifa nimezipata kwamba ile mimba tayari alishaitoa muda mrefu tu.
Na vipi kama atakuwa hajaitoa?
Tutajua namna ya kufanya, lakini naomba tujue kwamba mimi nakupenda wewe. Nakupenda wewe na nitabaki kukupenda wewe. Baby, naomba uniamini.
Za siku nyingi mke wangu.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha.